Kushiba,
Ugomvi wa
Bwana,
kushiba.
kwema kabisa. Nakwambiaje? Watu wa Yanga, unaona wasemaji wa Yanga wote tupo leo. Unaona sisi wasemaji wa Yanga wote tumekutana. Umoja wetu umeuona hujauona?
nimeuona.
Kaambie Simba wakutane kama hivi.
Aya, kauli ni inasema hivi: kushiba tumeshiba na kucheza hatuchezi. Kushiba, kushiba tumeshiba, ila kucheza hatuchezi.
Futari anatoa Mwarabu, Muhindi yake ni kamari. Ndio maana Mwarabu ana mtindo kusaidia watoto yatima. Muhindi yeye yake ni kamari. Na ndio maana Muhindi achinji ng'ombe, kwa sababu ng'ombe ni Mungu wake.
Naongezea na kuongezea kitu kimoja.
Wewe utamchinja mo tangu lini?
Ngoja nikwambie kitu. Kitu ambacho hawakijui, Young Africans ni kubwa sana. Young Africans ni faraja ya wananchi. Young Africans ni furaha ya Watanzania. Maana yake nini? Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sawa? GSM, tajiri wetu, kiongozi wetu amesema hivi, mwana Yanga hustahili kutumia pesa yako kununua futari. Nitafuturisha mpaka mwezi unaisha. Cha muhimu, tagi location. Tagi location. Kushiba tumeshiba, ila kucheza hatuchezi.
Kwa nini isitumike busara mama?
Hebu nikwambie kitu kimoja basi.
Kwa nini isitumike busara? Kwa nini isitumike busara?
Tumechoka na busara, tunataka twende kwenye mfumo sasa. Kama serikalini.
Muende kwenye mfumo.
Hata serikalini sasa ukitaka leseni mfumo, ukitaka chochote kwenye mfumo.
Sasa bingwa atapatikanaje bingwa mama?
Bingwa Yanga, kwani hujui kama bingwa Yanga?
Ndio, kwa sababu mna asilimia kubwa kwa mabingwa. Kwa nini msicheze tu hiyo mechi?
Hatuchezi.
Kwani sisi hatukuja uwanjani?
Labda nikwambie kitu kimoja blaza. Ukisema kila siku zifuatwe busara, mpira hautochezwa. Sawa, mpira unafuatwa sheria na kanuni.
Shushia kidogo, shushia kidogo, shushia kidogo kwanza, shushia kidogo.
Sawa. Sasa kanuni
Wakati ule anasusia njoo hapa. Kuna mtu alisema kwamba mkacheze sinema. Sasa sinema katika nchi hii yenye gharama kubwa amecheza Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama nani? Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan ndio amecheza Royal Tour, amecheza The Royal Tour ina thamani ya bilioni 7.
Sinema inaitwaje? The Royal Tour. Sasa si
Wewe unaposema tukacheze sinema unatudharau?
kuna moja nataka nikwambie, hii nataka niwaambie mashabiki wa Yanga wapate kujua na wasiogope kwamba wacheza sinema. Sisi tunacheza sinema, wao wanacheza baikoko.
ngoja tuambie sinema tunaocheza sisi.
Sawa.
Ngoja kwanza. Naomba unisikize kitu kimoja. Tumekuwa na subira muda mrefu.
Huyo ni captain.
Sheria, kanuni zimekanyagwa kwa muda mrefu tukiwa na subira. Tunarudi nyuma. Mechi iliyoahirishwa kutoka saa 11 kwenda saa 1, walifanya hivyo hivyo kwa kukanyaga kanuni na sheria. Sheria inasemaje? Uahirishe mchezo masaa 24, lakini wakatuahirisha mchezo masaa 4, tulikataa. Lakini mechi ilikuja ikafanyaje? Ikachezwa, na walikuwa wana target kufanya vile ili mechi ikichezwa Simba alikuwa ameshakuwa bingwa kwa michezo miwili mbele kama mitatu hivi. Tukafanya subira, lakini this time around wanarudia tena mchezo ule ule around. Tumekataa. Umeelewa bana? Hatutakuwa tayari. Tuwaambie viongozi wetu, tuko nyuma yenu, endeleeni kuwa na msimamo huo huo. Hatuchezi kwa lengo la kuokoa mpira wa Tanzania. Hatuchezi kwa maslahi ya kulinda kanuni na sheria zilizotengenezwa na watu. Hatuko tayari kuzikanyaga kama wanavyozikanyaga wao. Kwa hiyo sasa ni kitu kimoja, kama mnaweza tuporomosheni chini, tuko tayari, tutakwenda kuporomoka daraja.
Sasa hapo
Wadhamini.
Kauli mbiu, wadhamini.
Kushiba tumeshiba, ila kucheza hatuchezi.
Ila kucheza hatuchezi.
mimi nilikuwa nauliza kitu hapa.
Naomba niongezee kitu.
Unasema kwamba hata wakiwashusha sawa. Umeshajiuliza Yanga akiwa hayupo ligi kuu, ligi kuu itakuwa katika hali gani?
Ndio, subiri kwanza.
Hamna ligi hapo.
Yanga ikiwa haipo kwenye ligi kuu, wanataka wao tusiwepo kwenye ligi kuu.
Kutakuwa kuna hali gani?
Kama wangekuwa wanatutaka tuwepo kwenye ligi kuu, wangezifuata sheria na taratibu. Umenielewa? Brother, haikuingia akilini kuzuiliwa na meneja wa uwanja ambaye sio Simba sio Yanga, ni meneja wa uwanja wa taifa. Huyo ni nini? Hiyo ina maana hiyo ni serikali imekuzuia wewe kwa kutokuwapa taarifa. Msara utuangushe sisi. Huyo komando anayemsema, nataka nikwambie kitu kimoja. Makomando wa Simba wanalinda uwanja Simba akiwa mwenyeji. Makomando wa Yanga wanalinda uwanja Yanga akiwa mwenyeji, na wote wanakuwa nje ya geti, lakini fungua nao nani? Kwa hiyo wametumia kigezo hicho kutukimbia sisi kwa staili hiyo, huku wakishirikiana na viongozi wa bodi ya ligi. Kwa hiyo sasa bodi ya ligi, shirikiana na mwanao huyo. Shirikiana na wewe mwanao.
Naomba niwaambie kitu.